Jina langu ni Philemon Agustino Kilaka, ni meneja wa idara ya usajili kutoka ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA. Leo tulikuwa hapa TASUBA kupitia tamasha la sanaa la TASUBA. Tumeleta fursa kwa wanafunzi wa hapa TASUBA. Hawa ni potential wabunifu wa kesho. Kwa hiyo tumeona tuje tuwape elimu ya hakimiliki na usajili. Katika elimu tuliyoitoa katika maswali yao tumeona namna ambavyo wengi wamepoteza haki zao bila kujua hii elimu ya hakimiliki. Wengi walikuwa wanafanya kazi na makampuni kabla ya usajili wa kazi zao, wamepeleka mawazo yao kule, yamepotea na kupata hasara. Kwa hiyo hii elimu imewaamsha wengi, wameshukuru kupata hii elimu. Kuanzia sasa, kabla ya kuongea idea na mtu au kupeleka wazo kwa kampuni yoyote, lazima kwanza mtu alinde wazo lake COSOTA kabla ya chochote kile. COSOTA tupo Dar es Salaam, tupo Dodoma, na pia tunafanya usajili kupitia kwenye mfumo wetu wa usajili, ambapo mtu yoyote, mbunifu yoyote, popote pale alipo nchini anaweza kujisajili kazi zake za ubunifu. Website yetu ya mfumo wa usajili ni www.hakimiliki.co.tz. Kwa hiyo mtu ataingia kule, atajiandikisha na ataona aina ya wanachama, kama ni mtu binafsi au ni kampuni anataka kujiunga, basi maelekezo yote yapo kule kwenye mfumo. Kwa hiyo wito wangu kwa wabunifu wote wajisajili COSOTA. Kujisajili kuna faida, unatambulika ndani na nje ya nchi. Kazi zako zinapotumika nje ya nchi ni rahisi kupata mafao au miraba kutokana na matumizi ya kazi zako, kwa sababu ofisi za hakimiliki duniani zina mikataba ya kimataifa, zinashirikiana kulindiana kazi, lakini pamoja na kukusanyana miraba. Kwa hiyo unapojisajili COSOTA kuna faida ya kutambulika wewe, kuna faida ya kupata miraba kutokana na kazi zako, lakini pia na uthibitisho kwamba wewe ndio mmiliki wa ile kazi uliyosajili, ili kesho kutwa asitokee mtu mwingine kudai kwamba yeye ndio mmiliki halali wa ile kazi ambayo wewe umeibuni wewe. Hapa TASUBA Bagamoyo tuko kwa siku mbili, tuko leo na kesho, na tutatoa huduma ya usajili kwa watu ambao wako tayari katika mabanda ya COSOTA katika eneo hili.